Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa EZTV, karibu katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Na leo kama kawaida tunaendelea na Sheikh Abdu Simba Hamisi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh Abdu, karibu katika studio za EZTV.
Asante sana.
Haya, leo mpenzi mtazamaji, mada yetu tutazungumzia kuhusiana na adabu katika utafutaji wa elimu. Na vipindi tulivyopita tuliona tulizungumzia umuhimu wa elimu pamoja na matunda ya elimu. Sheikh Abdu, tuanze katika kwanza jitambulishe, alafu tutaenda mbele katika kuanza mada yetu kuzungumzia kuhusiana na maana ya neno adabu katika kutafuta elimu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa annahu adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi fi haqqi jihadihi hatta atahu al-yaqin. Naam. Jina langu kama mlivyokushaambiwa, mimi naitwa Mwalimu Abdu Simba Hamisi kutoka ofisi ya Mufti, sehemu ya ufatwa na utatuzi wa migogoro katika divisheni ya utatuzi wa migogoro. Na nashukuru uongozi wa EZTV kwa kunipa fursa hii kuzungumzia juu ya masuala yanayohusiana na elimu ambayo hasa mimi ndio professional yangu. Ulisema nianze kuzungumzia ya adabu ilmi. Tunapozungumzia juu ya adabu ya ilmu, hasa katika lugha yetu ya Kiswahili tunazungumzia taratibu za kutafuta na kupata elimu. Na hii ndiyo mada yetu ambayo tunatarajia biidhnillahi kuizungumza kwa pamoja.
Naam.
Na lengo kuwazindua wale vijana wetu na wale ambao wako katika mfumo huu wa elimu wajielewe ile nafasi yao na taratibu, kwa sababu kila kitu kina taratibu zake. Na hakuna kitu kilichokuwa kitukufu duniani kuliko ilmu. Na wanaofahamu hasa utukufu wa Mwenyezi Mungu katika mazingira haya ya dunia, basi ni wale ambao wana taaluma. Na taban mwenyewe amesema innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, imekuja kwa taukidi, wale wanaomuogopa hasa na kujua utukufu wake, basi ni wale ambao wameelimika, ndio wanajua. Ikiwa mtu umezama katika ilmu, ikiwa ilmu hii ya dini au ilmu hii ya kimazingira, utakutana na mambo utaujua kweli utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hivyo zipi taratibu za kupata hii elimu, hichi kitu kilichokuwa kitukufu ambacho ndio kitu ambacho adhim kabisa, je, kinapatikana tu bila kuwa na taratibu? Hii ni mada yetu ambayo insha Allah biidhnillah tutazungumza kwa pamoja kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikisha. Tayib.
Haya, mtazamaji wa EZTV, kama vile ambavyo Sheikh Abdu Simba Hamisi ameanza kwamba leo tutazungumzia kuhusiana na adabu za elimu ama taratibu zile ambazo mtu anapaswa kuzifuata katika utaratibu mzima wa kutafuta elimu na ili elimu ipatikane na iweze kuwa na manufaa. Kwa sababu elimu kama tunavyojua ina lengo la kumnufaisha mwanadamu na mazingira yake. Sasa tuanze Sheikh Abdu kwa kuangalia hizo taratibu ama mambo ambayo ya kuzingatia ama ni adabu ambazo mtu anapaswa kuyafuata hayo mambo ili ile elimu anayoitafuta aweze kuipata na iweze kumletea faida yeye mwenyewe binafsi pamoja na jamii ambayo imemzunguka.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ukweli tukizungumza ilmu, manake kuna vitu ni muhimu sana katika hili swala la elimu.
Kwanza kupatikana huyu mwalimu ambaye tulizungumza, huyu mwalimu lazima awe ni mtu mwenye sifa, lakini vile vile apatikane yeye yule mwanafunzi, lakini vile vile yaweko mazingira rafiki ambayo yatasaidia kwa yule mwanafunzi au ile process ya elimu yenyewe ipate kupatikana, na hii inachukua yale maeneo, vifaa na kadhalika.
Naam. Sawa sawa. Kupatikana.
Lakini kitu muhimu sana katika masuala ya elimu, cha mwanzo kwa huyu anayetafuta elimu, ambayo ndio tunamfocus sasa, zile taratibu za kupata elimu, kwa sababu mwalimu taban anakuwa kishapata elimu ile ambayo anakuwa nayo na mazingira yapo, lakini yule talibul ilmi, yule anayetafuta elimu, yeye amke tu na bila kujua taratibu, yeye ndo anapaswa kuwa makini na hizi taratibu tunazozungumza ndo zinazomlenga.
Yeah. Yule anayetafuta ile elimu.
Taratibu ya mwanzo ambayo ni ya mwanzo katika masuala yetu ya dini katika Uislamu, ikhlasu nia, yani awe anasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwanza, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inamaanisha kwamba ile elimu anayoitafuta ije imsaidie mwenyewe na apate radhi za Mwenyezi Mungu, halafu pengine isaidie jamii yake.
Sawa sawa.
Hii ikhlasu nia, na hii ikhlasu nia ndio sharti muhimu katika kukubaliwa hata ibada katika Uislamu. Yani ile nia yako iwe safi. Unasoma uhasibu manake uje kuwa mwizi, eh? Au unasoma uhasibu manake uje kwamba upate radhi za Mwenyezi Mungu, uje kusaidia jamii katika nani, ushafahamu?
Kwa kuweka mambo sawa.
Unasoma ilmu ili pengine uje kwamba alim au pengine upate hadhi. La, ikhlasi nia yake kuitakasa nia yako iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hata aya za mwanzo zilizoshuka
Naam.
baada audhu billahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ikra bismi rabbika, soma kwa ajili ya
Mina shetani. Bismi rabbi. Ya Mola, kwa jina la Mola.
soma kwa jina la Mola wako. Ushafahamu eh? Ni kuonesha kwamba hizi elimu unapofanya, lakini iwe kwanza ukusudie kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na haina maana kwamba pengine kama hukusoma hutakosa riziki.
Za Mungu.
Hii swala la riziki ile analitawala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini elimu wewe ndio itakusaidia kujua, kumjua Mungu wako, kujua taratibu za kuishi na watu, kujua mambo ambayo yanapaswa kufanywa na yale ambayo hayapaswi kufanywa. Ushafahamu eh? Kwa hivyo wewe muhusika ndo unatakiwa kwanza uwe utakase ile nia yako, iwe elimu unayosoma ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na halafu vile vile kusaidia jamii yako. Naam.
Mpenzi mtazamaji wa EZTV, tumemsikia Sheikh Abdu Simba Hamisi ameanza kwa kusema swali la msingi ambalo ni kutakasa nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia amesema kwenye hadithi tukufu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika msingi wa kila jambo ni nia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika kutafuta elimu pia nia ya ambaye anatafuta elimu, anasoma, ni kwamba iwe kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na hiyo itasaidia pia katika kufanya mambo yawe yanaenda vizuri. Kama mtu anasomea ualimu, maanake ajue anasomesha pia, ama anasomea ule ualimu kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Sheikh ametoa mfano wa mhasibu ambaye atakuwa amesomea uhasibu, maanake anajua kwamba mimi nasomea hichi, lakini msingi wake ni kwamba kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, si kutafuta haya maslahi labda ya kidunia ambayo ametueleza pia kwamba riski inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Wama min dabbatin fil ardi wala fis samai illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe kilichopo katika ardhi au mbinguni isipokuwa riski yake iko kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Illa rizqu ala Allahi rizquha. Naam.
Nafikiri hili tumelifahamu, ni swala la mwanzo. Sheikh Abdu, swala la pili ni kitu gani baada ya kuwa nia sasa iko khalis, iko safi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu? Kitu chingine kitu gani ambacho kitaweza kumsaidia mwanafunzi au huyu ambaye anatafuta elimu kuweza sasa kuipata elimu katika misingi ile ambayo itamsaidia yeye pamoja na jamii?
Asante sana.
Kabla kuzungumzia swala la pili, lakini turudi kwanza katika huku katika ikhlasi nia.
Ikhlasu nia, naam,
Ikhlasi nia au kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maanake kule kusoma kwako kutakuwa kuna kwenda kwa misingi ile ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia.
ameiridhia.
Utajua ingawaje mimi ninasoma, lakini wajibu wangu ni huu na huu na huu, kwangu mwenyewe mwenyewe, kwa muumba wangu na kwa wanajamii. Ushafahamu eh? Na jambo jingine la pili kwa yule mwenye kutafuta elimu, takdiri almuallim.
Takdirul muallim,
Yani mtu muhimu katika kusoma ni mwalimu. Ili tupate elimu, maanake tunalazimika kuwaheshimu na kumpa hadhi yule mwalimu anayostahiki.
anayetoa ile elimu,
Kwa hivyo utakuta kuna mtindo vijana pengine wanasoma skuli, wanasoma madrasa, wakati mwingine wanaona walimu ni kitu cha kawaida.
watu wa mwisho katika jamii,
Huyu mtu ambaye yeye hawa Mtume anasema warithi wa mitume ni nani?
alulama,
Alulama. Ushafahamu? Si matajiri. Warithi wa mitume na hizo elimu walizokuja nazo ni maulama. Kwa hivyo kutafuta elimu kunahitaji kumheshimu vile vile mwalimu, kumpa hadhi, sio kumpangia majina ya ajabu ajabu au kutokuwa muaminifu, kutokumheshimu.
mwalimu
Elimu, ili uipate elimu kunaendana na heshima kwa yule mwalimu ambayo
anasomesha
anakufundisha.
na si yule ambaye anakusomesha.
Kujaribu kumheshimu na kuweza kumpa ile hadhi anayostahiki. Ushafahamu? Na hili si jambo geni, kwa sababu kila mtu ana daraja yake. Wazee nao wanastahiki kuheshimiwa, lakini vile vile walimu ndio wanaostahiki vile vile kuheshimiwa sana vile vile kulingana na hadhi yao. Naam.
Mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia mambo ambayo yanampasa anayetafuta elimu kuyatilia maanani na kuyazingatia ili aweze kusoma vizuri na elimu yake iweze kumsaidia. Jambo la mwanzo tumeambiwa ni kuwa nia njema, kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na tunafahamu kwamba kila kitu linahitaji nia, na ili sasa kusoma kwako iwe ni ibada, basi lazima uwe unasoma kwa ajili ya Allah, ambapo utakuwa unasoma na unapata thawabu pia za hicho ambacho unakisomea. Jambo la pili Sheikh Abdu ameligusia ni kumuheshimu yule ambaye anakusomesha, na hii inatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye amesema kwamba wanachuoni hawarithiwi mali, mitume hawarithiwi mali, bali wanarithiwa elimu, na elimu ni kitu cha thamani ambacho mtu anaweza kurithishwa ni elimu.
Sallallahu alayhi wasallam. Mali.
Sasa kwa yule ambaye anakupa kitu cha thamani, anakupa elimu, huyu anastahiki heshima kubwa zaidi kupewa, na sio vile ambavyo wanafunzi wanavyofanya sasa hivi. Utakuta baadhi yao wanafika katika hadi ya kupigana na walimu wao. Ni jambo la kusikitisha, lakini sivyo ambavyo wanatakiwa. Mwalimu anatakiwa aheshimiwe, na sio yule mwalimu tu ambaye anakusomesha, lakini walimu wote wanatakiwa waheshimiwe, kwa sababu kama hakusomeshi wewe, kuna mwanafunzi mwingine anasomeshwa na huyo mwalimu mwingine.
Anayekufunza.
Kwa hivyo tusiwadharau walimu wetu wanaotufundisha, kwani wanachotupa ni kitu cha thamani sana, na mafanikio yetu sisi katika kutafuta elimu basi yapo katika radhi zao hawa walimu ambao wanatufundisha, kama ilivyo kwamba radhi za mtoto ziko kwa wazazi wake wawili, ambaye zaidi ni mama na baba pia. Lakini kwa swala la elimu, basi hakika kufunguka kwa mwanafunzi kielimu kunatokana na radhi za mwalimu wake. Sheikh Abdu, tuendelee katika jambo la tatu ambalo ni muhimu pia kuzingatiwa, ambalo wanafunzi na wanaotafuta elimu wanapaswa basi kulichunga ili waweze kupata mafanikio katika hicho ambacho wanakitafuta.
Naam. Na asante sana. Kabla kuelekea kwenye jambo jingine, kwanza turudi katika huku kumheshimu mwalimu, ambapo yule mwanafunzi anayetafuta elimu anapaswa alizingatie.
Naam. Naam.
Kumheshimu huku mwalimu manake kuna maana kumpa heshima anayostahiki, kuweza kuzungumza naye vizuri,
Naam.
kama manake ana kazi unaweza kumsaidia. Sio sasa kujengeka dhana kwamba mwalimu asimtume mwanafunzi, si katika jambo ambalo, kwa sababu katika kumtuma mwanafunzi pengine naye anapata maarifa zaidi. Zamani sisi tukilima madrasa maskuli, tukilima, na wakati mwingine walimu tunawasaidia nje ya zile taratibu, lakini ni sehemu ya kumheshimu na kuona ile hadhi ya mwalimu.
Madrasa na maskulini ya mafunzo na kumheshimu mwalimu,
Na wakati huo jamii, mtu akisema mwalimu, basi jamii inampa nafasi. Na ndio maana mpaka leo kama mwalimu anakifanya kitu si cha kawaida, manake watu wanashangaa zaidi, kwa sababu nafasi yake kijamii ni nafasi kubwa,
nafasi kubwa na heshima yake ni kubwa.
ni kubwa, ushafahamu eh? Na hata ukiangalia pengine katika maslahi ya wafanyakazi utahisi kwamba walimu katika sekta yao basi wamepewa hadhi, lakini hadhi hii asili yake wamepewa na Mungu. Na hatuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kupata vizazi bora kama jamii ya walimu haiko vizuri. Kwa hivyo huku kumheshimu mwalimu na kumpa hadhi ni jambo muhimu katika suala la kutafuta ilmu kwa mwanafunzi. Na mwanafunzi kama haijui hili anakuwa muhuni, pengine amheshimu mwalimu, hamsikilizi kwa yale anayomuongoza, akimpa kazi hafanyi, basi ile nafasi ya elimu haitakuwa kwake inamsaidia, au ile ilmu ya mwalimu, kwa sababu ili elimu itoke kwa mwalimu lazima yule mwanafunzi awe ni mtiifu kwa yule mwalimu wake. Naam, ulizungumza.
Sheikh Abdu, umegusia kitu ambacho sasa hivi pengine kinaitwa kwa jina jingine, pengine zamani ilikuwa haitwi hivyo.
Naam.
Sasa hivi inawezekana kwa wasomi wa sasa hivi wakawa wanakiita life skills.
Naam. Naam.
Wanafunzi wa zamani walikuwa wanasoma katika madrasa zile na hata skuli umesema walikuwa wanafundishwa si mambo ya elimu ya darasani tu, lakini nje ya darasa kama kulima, pengine kufuga, kutafuta kuni kwa walikuwa wanasoma katika madrasa, kwenda kuchota maji labda na shughuli kama hizi.
Naam.
Maanake huu ni ujuzi ambao walimu walikuwa wanawapa wanafunzi nje ya ile masomo ambayo walikuwa wanapewa darasani ya kufungua vitabu na kusoma.
Wanafunzi.
Na hili nafikiri ni jambo muhimu pia, na wazazi basi pia waone kwamba walimu wanayo nafasi hiyo ya kuwatumia wanafunzi katika maslahi kama hayo ya kuwapa elimu.
Muhimu nataka kulieleza, nina la muhimu nataka kulieleza, jambo la elimu sana tumehimiza, Mola katuamuru tena katusisitiza, ilmu ni nuru yatutoa kwenye giza, tuitafute elimu ili tuipate nuru, tuitafute elimu, ilmu, ilmu, ilmu. Tuketi darasani tusikilize walimu, heshima tuwapeni, tuwape na nidhamu, tuitafute elimu ili tuipate nuru, tuitafute elimu, ilmu, ilmu, ilmu.
Kama tulivyokuwa tunasema mtazamaji wa EZTV kwamba zamani au sasa hivi kuna huu msamiati mpya ambao unatumika unaitwa life skills, yani stadi za maisha, na zilikuwepo hizi na zinapaswa kuendeleza na jamii pia, na pamoja na wazazi inabidi wafahamu kwamba mwanafunzi anapopelekwa skuli au madrasa si lengo kwamba apatiwe ile elimu ya ndani tu kwenye zile kuta nne za darasa, lakini apewe pia elimu ya maisha kama hivyo,
Mtaala na mazingira.
kujua mazingira yake, kama kulima, kufua, wakati mwingine anapewa nguo hizo afue, kutwanga. Zamani walikuwa wanatwanga wanafunzi katika nyumba za walimu wao na vitu vingine kama hivyo. Hii inamjenga pia mtoto katika kujua nini anapaswa kufanya na vipi aishi katika maisha yake, akabiliane nayo kulingana na mazingira yake. Sheikh Abdu, tuendelee katika kipengele cha tatu kuhusiana na adabu hizi za kutafuta elimu.
Naam. Kabla kuzungumzia kipengele tena cha tatu, Ninachotaka kuambia wapenzi watazamaji na wasikilizaji na wanafunzi hasa na walezi kwamba tuelewe kwamba mwalimu ana sehemu ya ulezi, si kwamba yeye umuhimu wake ni kutoa tu ile elimu kulingana na mtaala aliyopewa, lakini vile vile mwalimu anatakiwa kumpa yale mafunzo muhimu yatakayomsaidia katika maisha yake nje ya yale masomo yake.
Naam. Naam. Elimu. Naam.
Na hichi ndio kile ambacho umekisema ni life skill. So mwanafunzi anamaliza kusoma sasa, tunawashuhudia wengine kutoka, lakini kazi za msingi hawezi. Kuna wanafunzi pengine hata kufua hawezi.
Hawezi kuzifanya.
Mwanafunzi hawezi hata kufanya bustani ya kupanda mchicha au nyumbani na eneo wanalo.
Kulima ile mboga nyumbani pale, mchicha, tembere, hawezi.
Mwanafunzi hawezi manake kujisaidia katika mambo madogo madogo yaliyomzingira katika mazingira yake, jambo ambalo zamani lilikuwa si kawaida kwamba wanafunzi, unaweza kumsema mwanafunzi hakutoka vizuri skuli, lakini unamkuta stadi nyingi amezipata kutoka katika maisha ya skuli au madrasa.
Ya skuli
Na sisi wengi tulijifunza masuala mbalimbali ya kijamii, masuala ya handwork, kufanya kazi za mikono, kusuka makuti, kusuka viungo mathalani, au vile vile kufanya bustani, tumepata kulingana na mazingira.
za mikono na mazingira ya skuli,
Na wakati mwingine tunachukua walimu anatusaidia, ni sehemu ya skili na si sehemu ya kujinufaisha, lakini cha muhimu ni kumjenga yule mwanafunzi katika mazingira. Na ndio maana utakuta wakati mwingine katika jamii yetu kuna zile camp, kambi za vijana ili kuwajenga.
kambi.
Sasa hivi watu wanalalamika pengine vijana wamekuwa wagole au pengine vijana hawana uzalendo vijana, lakini asili yake ile elimu aliyokuwa anapata ilikuwa ni elimu tu ya mtaala, lakini ilikosa ule uhalisia wa kimazingira. Kwa hivyo amekuwa sasa baada ya kumaliza ile elimu alikuwa anapewa amekuwa mzigo, kila kitu hakiwezi. Ushafahamu eh?
Amerudi nyumbani anaanza,
Chumba mwenyewe anacholala hawezi kutandika vizuri, hawezi kufyagia.
kwa sababu skuli amewekewa kampuni ya kusafisha,
Skuli kuna kampuni boarding mle, pengine kama yuko boarding kuna kila kitu anafanyiwa.
kuna mashine za kufulia, yeye hatakiwi afanye kitu.
Kwa hivyo, lakini uhalisia si mazingira yetu. Kwa hivyo walimu wana sehemu ya ulezi na hili ni jukumu lao, na wakati mwingine wazee na walezi wanapaswa kuvumilia. Naam. So, katika swala jingine ambalo muhimu katika kwa yule anayetafuta ilmu, asabru, kuwa na subira.
Naam.
Na subira ndio msingi wa kila kitu katika Uislamu. Elimu sio kitu maskhara. Mtu anabidi ajitoe, aache yake, ushafahamu eh? Na katika hilo ndio atapata elimu. Pengine inabidi mtu amke mapema, afanye subira, atafute usafiri, ushafahamu eh? Na vile vile afate zile taratibu ambazo yeye pengine zitakuwa zinambana. Wakati mwingine anaweza kuambiwa masomo yatakuwa alasiri, kulingana na mazingira ya mwalimu au mazingira ya ile sehemu. Kwa hivyo unatakiwa mwanafunzi awe na subira, asiwe mtu mwenye kulalamika tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
ameashiria, na ndio maana katika hadithi nyingi anaonyesha kwamba mwenye kutafuta ilmu, basi man salaka tariqan fi ilm,
Yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna.
atamfanyia njia wepesi ya sokoni.
Pesa
Kwa nini amfanyie? Manake huyu mtu asili yake anapata matatizo mengi katika swala la elimu, anajinyima, na utaona baadhi ya vijana wengine wanakata elimu, wanakwenda kujishughulisha na mambo ya ujasiriamali, na wakati wa kusoma hasa ni wakati wa ujanani, udogoni.
ilmu fi sighar.
Kwa hivyo siwezi, bora nikatafute mpango wa la elimu, hasa ile elimu ya msingi unatakiwa ujitahidi uisome mapema na uwe mvumilivu katika masuala mbalimbali. Umvumilie mwalimu, uvumilie yale yanayotokana na mazingira yale, ushafahamu eh? Na unatakiwa vile vile uvumilie Juu ya yale mapungufu ambayo pengine yatatokana na yule mwalimu. Hakuna mkamilifu, eh? Kwa hivyo yale mapungufu ambayo yeye atakuwa nayo unatakiwa vile vile kuyavumilia, na isiwe tena wewe ndio unayemsema vibaya Mwalimu juu ya mapungufu yake, au wewe unayasema vibaya yale mazingira ambayo yako katika masuala ya elimu.
Mwalimu.
Pengine hapa tunasoma lakini mazingira mabaya, hapa tunakaa chini, hapa tunakaa chini. Asli ya ilmu ni kukaa kumsikiliza mwalimu, ukikaa kitini, ukikaa wapi. Na zile nyenzo za elimu, idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu
Ansitu laalakum
turhamun, ni kutulia na kumsikiliza yule mwalimu.
kusikiliza.
Hii ndio misingi ya kufahamu. Sasa ikiwa ukikaa chini, ikiwa utakaa kitini, ikiwa lakini katika kukaa yako mbele ya mwalimu unatakiwa kuonesha heshima, kuonesha heshima, sio kama umekaa mwalimu umekaa ovyo ovyo.
Heshima.
Yani kama tulivyosema katika ile mwanzo kwamba uoneshe heshima mbele ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Kwa hivyo hii yote ni sehemu ya inakusanya masuala ya subira na yako mengine yanafuatia, lakini subira ni muhimu katika suala la kupata elimu, kwa sababu bila subira huwezi kupata elimu.
Elimu.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia adabu zinazohusiana na suala zima la kutafuta elimu. Sheikh Abdu amemaliza kuzungumza hapa kipengele cha tatu kinachohusiana na vitu muhimu ili uweze kuipata elimu. Mpenzi mtazamaji unayeangalia kipindi chetu, kwamba lazima uwe na subra, na subra hii inaanza katika mazingira yako unayosoma wewe mwanafunzi, uweze pia kumstahimilia mwalimu wako ambaye anakusomesha, kwa sababu yeye ni binadamu, inawezekana sana akawa na mapungufu mbalimbali.
Naam.
Lakini pia uweze kustahamili njaa, kwa sababu elimu wakati mwingine ukiwa umeshiba sana huwezi kusoma vizuri, lakini inawezekana katika kutafuta yako elimu ukapigwa na njaa, basi pia uweze kustahamili hiyo njaa kwa muda.
Jinyime usingizi.
Ehe, halafu pia uweze kustahamili usingizi, kwa sababu kuna wakati itabidi sasa upunguze muda wako wa kulala ili uweze kuipata hiyo elimu, au ukatishe usingizi ili kwenda kuitafuta elimu.
Oh yeah.
Lakini pia kuna kipindi cha jua, inabidi nacho pia uweze kulistahimilia jua linapokupiga katika safari yako ya kutafuta elimu. Lakini jua rafiki yake ni mvua. Kuna kipindi cha mvua pia itakupasa uweze kustahamili mvua wakati unaitafuta elimu, kwa sababu utabidi pengine uziruke tope, ukiaruke madimbwi, lakini usiache safari yako ya kutafuta elimu. Lakini pia umande wa alfajiri, kuna wenzetu wanasema wale walikimbia umande, sasa wanatamani warudi katika umri ule, lakini tayari ulishawapita. Alilmu fi sighar kanakshi fi lhajar walilmu fi lkibar kanakshi fi lbahar.
Kanakshi. Naam.
Elimu unapoitafuta utotoni ni sawa na maandishi ambayo yameandikwa katika jiwe, hayafutiki na yanakaa milele. Na elimu ambayo inatafutwa ukubwani ni sawa na kuchora maandishi katika bahari. Linapokuja tu wimbi moja la bahari, basi linaondosha elimu, inaondoka. Kinachosisitizwa na shekhe hapa ni kujitahidi kuwa na subra, kwa sababu elimu imefungamanishwa na pepo. Man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, anayetafuta elimu Mungu humfanyia wepesi wa kuipata njia ya pepo.
Naam.
Sasa kama elimu imewekwa na pepo, manake si kitu cha kupatikana kirahisi rahisi, lazima uweze kustahimili, kuvuta subra, na ndipo elimu nayo utaweza kuipata. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na baadaye tutaendelea na kipindi chetu. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na baadaye tutaendelea kuangalia vipengele vingine vinavyohusiana na adabu za kutafuta elimu. Na kuhusia tu, endelea hapo hapo, usiondoke. Baada ya muda mfupi tutaendelea na kipindi chetu.
Takdiru wakati au vipi?
Naam, hiyo
Elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Kila mwanafunzi anojisomea awe na mapenzi kwa walimu pia. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Elimu ni chanzo cha kufanikiwa, hutupa mafunzo hata ya dunia. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Tusome kwa ari ili tuje kuwa kama daktari na injinia. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Tuwape pongezi walimu jamia kwa kuchapa kazi, elimu kutoa. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Mumefanya kazi kubwa twaelewa, hadi wanafunzi hodari wakawa. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa. Kusoma elimu kwetu ni lazima, tumeshaambiwa.
Karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira, na leo tunaendelea na mada yetu ambayo ni adabu katika kutafuta elimu, ama adabu ama taratibu za utafutaji wa elimu.
au taratibu.
Mambo gani ambayo anayetafuta elimu anapaswa kuyazingatia ili aweze kuipata elimu na iweze kumnufaisha yeye pamoja na jamii iliyomzunguka. Sheikh Abdu, tuendelee na jambo la nne ambalo litahusiana na utaratibu huo wa mambo ya kuzingatiwa ili tuweze kupata elimu.
Naam, asante sana ndugu mwenyekiti. Ukweli yako mambo mengi, lakini katika mambo muhimu yanayotajwa katika yule mtafutaji elimu kuyazingatia ni kutunza wakati, sababu kila kitu kina taratibu zake, na katika elimu vile vile kuna wakati wa kuanza masomo na kumalizika masomo.
Naam. Sawa sawa. Masomo
Kwa hivyo kutunza wakati kwa mwanafunzi ni jambo muhimu, na haipendezi kwamba mwanafunzi anakuja baada ya kuwa mwalimu kisha kuja. Mwanafunzi anatakiwa kufika mapema kabla ya mwalimu anapokuja kumfundisha, na hii itatoa nafasi ya yeye kutulia na kuweza kuzingatia yale ambayo yalipita, ambayo yatakuja kuunganishwa na yale yaliyokuja kwa mwalimu hivi sasa hivi.
anapokuja kumfundisha.
Kwa hivyo ni talab ilm, mwanafunzi ni lazima azingatie wakati ule ambao umepangwa katika swala la kupata elimu, afwan.
Naam.
Na kwa maana hiyo anatakiwa asijishughulishe vile vile katika wakati huo uliopangwa elimu na mambo mengine.
Mengine nje ya masomo,
Mathalan kama yuko darasani lakini anachezea simu, ni katika dhiaul wakati, anapoteza wakati. Asijishughulishe pengine na masuala yasiyomuhusu. Pengine utakuta mathalan mwalimu anasomesha au anafundisha au darasa inakwenda, lakini yeye anajishughulisha na swala nyingine, anaandika kitu kingine au nini. Na tulisema katika kaida ya kusoma ni kumsikiliza, kutulia na kumsikiliza mwalimu.
mwalimu kwa umakini.
Na mtu akifata hili hakuna kisichowezekana. Kama utafata wakati, utamsikiliza mwalimu, utaacha kujishughulisha, basi biidhnillahi elimu utaipata. Kwa hivyo kutunza wakati kwa kufika mapema, lakini hata ukifika mapema utumie wakati ule kwa Pale mwalimu anapokufundisha unautumia kwa ajili ya, kwa sababu kuna wengine wanaweza kufika mapema mwanafunzi, lakini akajishughulisha na swala jingine. Kama kuna wanafunzi wengine katika madrasa au maskuli yetu wanakwenda skuli, lakini wanatumia muda vibaya, pengine wanakaa nje, anakimbia labda kipindi. Na mwanafunzi anatakiwa asijikatishe tamaa. Sasa hivi kuna watu sasa, mimi somo fulani sifahamu. Katika asili ya ilmu ni kidogo. Hizi elimu hichi umepata kidogo na hichi umepata kidogo, hichi umepata kidogo, hatimaye ndio utakuwa wewe una skill na una ufahamu wa mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia katika dini yako na maisha yako. Kwa hivyo utakuta walimu, wanafunzi wengi mathalan katika madrasa, katika maskuli wanachagua masomo. Baadhi ya vipindi wanakimbia. Lakini wanafunzi hawa ukija kuwachunguza ile skill, akili zao zinafanya mambo zaidi ya yale masomo ya hesabu. Ushafahamu eh? Sasa nini? Maanake wanakatishana tamaa. Mwanafunzi anatakiwa asivunjike moyo katika maswala. Program zote za simu wanachezea. Ushafahamu eh? Lakini utamkuta anasema mimi somo fulani silifahamu, sababu sifahamu, au somo la mirathi mimi sifahamu, au lakini anasikiliza maneno, lakini kumsikiliza mwalimu akatulia. Kwa nini watu wengine ambao walizaliwa hapa wanasema lugha ambazo hawakuzaliwa nazo?
Sababu ametulia kabisa.
Wanasoma Kichina, wanasoma Kiarabu, wengine wanasoma Kiingereza, na kitu hukuzaliwa nacho. Kwa nini huyo? Lakini asili yake yule mtu alitunza wakati, akamsikiliza mwalimu, halafu akanufaika. Kwa hivyo kutunza wakati ni muhimu katika suala la kupata elimu. Kufika mapema, na kukifika mapema manake kukaa na kumsikiliza mwalimu bila kujishughulisha na mambo mengine. Tayib.
Na mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia mambo ya kuzingatia ili mwanafunzi aweze kupata elimu na kumnufaisha. Sheikh Abdu amegusia swala la matumizi mazuri ya wakati. Vipi wakati unatakiwa utumie? Ujipangilie mambo yako vizuri, muda gani unalala, muda gani unaamka, muda gani unakuwepo njiani kuitafuta elimu, na muda gani unakuwa umefika darasani kumngojea mwalimu, kwa sababu katika nidhamu pia ni wewe kufika mwanzo na mwalimu kufuata baadaye, na elimu inafuatwa, haimfati mtu. Sasa mwalimu akiwa amekuja, sasa wewe hujaja, manake tayari elimu unaanza kuikosea heshima na nidhamu yake ambayo inatakiwa. Lakini jengine pia, inapotokea mwalimu labda hajaja, si nafasi ya wewe mwanafunzi au nyinyi wanafunzi kuanza kufanya mambo yasiyofaa, kwa sababu ni pia itakuwa ni matumizi mabaya ya wakati, bali ni muda ule sasa wa kufanya marejeo na kufahamishana vile vitu ambavyo hujavifahamu. Itumie ile kama ni fursa sasa ya kuweza kujiongeza wewe mwenyewe mbali zaidi, na sio kuona kwamba mwalimu labda amechelewa ama hajaja mkaanza tena kurushiana maneno haya na yale, ama kufanya vitu vingine ambavyo visivyofaa. Waarabu wanasema alwaktu kasaif in lam taqtahu qata'ak, wakati ni kama upanga, usipokata basi utakukata. Sasa kwani utafuta elimu au utumie vizuri wakati wake ili uweze kumnufaisha na kunufaisha jamii ambayo imetuzunguka. Na ni rasilimali pekee ambayo tunayo ni muda, na wengine wanasema kila inapoondoka dakika ama sekunde, basi imeondoka na sehemu ya mwili wako ama ya umri wako na uhai wako.
Na uhai.
Maanake kila sekunde ambayo unaitumia basi jua ndo unatumia umri wako na uhai wako. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unatafuta elimu, kama ulipangiwa masaa ya kusoma, kila dakika, kila sekunde ambayo inaondoka, manake muda wako wa masomo nao unafanya nini? Unapungua. Kwa hivyo hakikisha una ufaidi na kutumia vizuri muda wako kabla ya wote kumalizika na kurudi tena nyumbani. Sheikh Abdu, tuendelee na swala jingine ambalo ni muhimu zaidi kuzingatiwa ili elimu iweze kupatikana.
Naam, nafikiri kwa kuongezea tu swala la wakati halihusiani na elimu.
Lakini mfumo wa Uislamu kwa ujumla unawataka Waislamu wazingatie wakati wa ibada.
Naam, wakati
Hata ibada nyingine hazisihi zikiwa nje ya wakati.
ya wakati
Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
kitaba mawquta,
Huwezi kutoka saizi ukaenda ukaswali swala ya dhuhuri. Huwezi kuswali swala ya magharibi. Huwezi kutoka sasa ukaenda ukafanya hija. Kwa hivyo ndani ya ule wakati ndo unatakiwa ujishughulishe katika kunufaika nao.
kashukuru maadui
Na huu ndio utamaduni na ni maelekezo katika Uislamu, bali ndio ustaarabu wa ulimwengu. Kama umepangiwa we unasafiri saa 3, ndege inaondoka, we ukienda saa 3:30, manake uko out ya wakati na hutazingatiwa na hutamlaumu, kwa sababu wakati haumgoji mtu isipokuwa yule mtu aufuate wakati kulingana na maslahi yake.
au fuate wakati
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kutunza wakati. Kuna tatizo la vijana wetu wanaosoma kutokuheshimu ule wakati, na kama ulivyosema wakati unakwenda na umri. Kuna vitu vingine hasa vya elimu, unafika pahali ukipitwa na wakati huwezi kuvifanya tena.
kuvifanya tena, unakuwa tayari
Ushafahamu eh? Naam. Ulizungumzia kwamba swala jingine ambalo li muhimu katika yule ambaye anatafuta elimu. Yako mengi haya maswala, lakini muhimu jingine ni jiddu fi talabi ilmi, katika sio kwenda skuli tu au sio kwenda madrasa tu au kwenda chuoni tu, lakini unapewa kazi unafanya, unashiriki katika mijadala mbalimbali au unakwenda tu wewe. Kuna vijana wanakwenda wanarudi, vijana wetu maskuli, vijana wetu madrasa, lakini nini kafanya? Kapewa kazi hafanyi, hashiriki katika kujibu maswala mwalimu akiuliza, yeye yupo tu. Na ni juu jukumu la wazee hata katika hizi elimu za msingi kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi.
maendeleo
Sio mwanao unamtayarisha, unampa huduma kwenda skuli, lakini akirudi wewe huulizi chochote. Kenda madrasa wewe humuulizi. Si sehemu, kwa sababu ukimuuliza maana ni sehemu ya kumpa moyo.
na kujua kwamba mama anataka nisome, baba anataka nisome, nikirudi kama sijasoma vizuri nitaulizwa mimi nimesoma kitu gani.
Ni sehemu ya kumpa moyo kwamba baba au mama ananifuatilia kwamba nini nimesoma, nini nimejifunza leo. Kwa hivyo unazungumza naye kirafiki, nini leo umejifunza au nini, na utagundua kwamba amefahamu au hakufahamu. Ushafahamu? Halafu wewe utachukua hatua zaidi za kumsaidia. Na tuelewe kwamba walimu wanataka usaidizi, wasaidizi, na asili ya mwenye dhamana ya kumfundisha mtoto au kumfundisha kijana wako ni wewe mwenyewe.
Sawa sawa,
Sasa mwalimu ni msaidizi, na huyu msaidizi lakini haina maana kwamba aachiwe moja kwa moja. Kwa hivyo suala la kujitahidi, juhudi, yule talibul ilmi anatakiwa awe na juhudi katika kile ambacho anafundishwa kwa kujifunza, na vile vile kwa kufanya kazi pengine anazopewa. Na ndio maana wakati mwingine watu wanakwenda field katika vyuo vile wanasoma, yani baada ya kusomeshwa nadharia anakwenda kusomeshwa kivitendo, atizamwe zile nini khibra yake. Ushafahamu eh? Kwa hivyo ni lazima achukue juhudi katika kile ambacho anafundishwa, aoneshe juhudi pa kuhifadhi ahifadhi, pa kuandika aandike, pa kufanya afanye, kwa sababu hii ndio italeta, kwa sababu elimu yoyote hasa ikiwa rasmi kuna tathmini, kuna evaluation. Ushafahamu eh? Katika masuala ya elimu manake kuna planning.
upimaji
Kwanza watu wale wa elimu wenye elimu wanakaa tumsomeshe nini, kwa hiyo kulingana na ile labda umri au scope ile, kwamba katika hii mada hii kwa umri huu kwa mada hii maana nimsomeshe kitu fulani.
unapanga
Na ndio maana vitabu viko tofauti.
sawa sawa
Kuna vitabu vya awali hata vikiwa vya dini au nani, scope vinakwenda kulingana na ile scope au kulingana na ile umri na ile taaluma hapa. Ushafahamu eh? Mathalan mtu yote akisoma lugha ya Kiarabu atasoma ismu, ismu yuko pale pale, lakini mwanafunzi wa anoanza anakuwa kiwango cha kile anachosomeshwa kuna tofauti kulinga pengine wa darasa la juu yake, wa darasa la juu yake. Lakini hata ukienda chuo kikuu ukisoma lugha ya Kiarabu utasoma ismu vile vile, Lakini katika scope au katika kiwango tofauti na kile cha chini.
sawa sawa,
Kwa hivyo mwanafunzi anatakiwa ajitahidi katika masomo yake, na hili ni suala binafsi. Ikiwa mwanafunzi kusoma kwake ni lazima alazimishwe, taathira katika elimu itakuwa ni ndogo, na kama yeye ni mtu mzima, basi atakuwa haifanyii haki jamii, kwa sababu tuliona huko nyuma katika vipindi vya nyuma kwamba kusoma kwa mwanafunzi kwa wanafunzi katika jamii, jamii inatumia gharama nyingi katika kuimarisha mifumo ya elimu ili vijana wanufaike na ili wasaidie jamii.
Naam.
Sasa ikiwa kijana hatumii hiyo fursa au yule anayesoma hatumii hiyo fursa vizuri, anadanganya danganya, manake anapoteza mali bure za na ile mali za wananchi, anapoteza nguvu za wananchi. Tukizungumzia kwamba wao ndio wanaolipa kodi katika kuimarisha ule mifumo mbalimbali ya elimu ambayo itawasaidia katika kujenga vijana ambao nao watasaidia taifa, na vile vile watasaidia katika kujenga akhlaki, watasaidia vile vile kumjua Mola wao, na hatimaye wakimjua Mola wao zile kesi ambazo zinatokana na kutokuwa na elimu bora nyingi zazo, kesi za udhalilishaji mathalan, kesi labda za kutokuwa waaminifu watu katika sehemu mbalimbali ambazo waaminiwa, wizi katika mali za umma kama wangesoma katika misingi mizuri, wamejitahidi, watajua kwamba japo ninafanya kazi lakini wizi kwa mimi ni haramu, pengine rushwa ni haramu, ushafahamu eh?
Sawa sawa. Rushwa.
Kwa hivyo yale mambo ya msingi atakuwa ameyapata. Naam.
Mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tumezungumzia mambo ambayo mwanafunzi ama yule anayetafuta elimu anapaswa kuyazingatia ili aweze kupata elimu. Shekhe amemaliza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la juhudi na jitihada. Tunafahamu kwamba hakuna kitu ambacho unaweza kukipata bila ya jitihada na pupa ya kukitafuta. Sasa elimu ni katika vitu bora zaidi vya kuweza kutafutwa, na kama ni kitu bora, maanake kinahitaji juhudi yako kubwa na pupa lako na kuweza kujitoa sasa, ili sasa uweze kuipata hiyo elimu ambayo unaitafuta. Na hadithi zimezungumzwa nyingi za kushajihisha kuhusiana na kuitafuta hii elimu, lakini itoshe tu kwamba Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba, na tujitahidi, manake kile kidogo ambacho utakuwa unapewa kitunze, kirejee, kihifadhi na kifanyie kazi, ili sasa unapopata na chingine nacho kiweze kusaidia katika swala zima la elimu. Shekhe, tumalizie kwa kutoa nasaha za jumla pamoja na wito wako sasa kwa wanafunzi pamoja na jamii, kwa sababu tumewagusa wote hawa. Jamii inapaswa pia kuhakikisha wanafunzi wanafanya haya mambo na wanayatekeleza katika masomo yao, na walimu kwa nafasi yao, jamii na wanafunzi wenyewe. Una wito gani, una nasaha gani kwao ili sasa lengo la kupata elimu liweze kufikiwa?
Naam, asante sana ndugu mwenyekiti. Kwa vile tumezungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana taratibu za kupata elimu na tumemlenga mwanafunzi zaidi ambaye yeye ndo anayeisaka hiyo elimu.
Naam. Naam.
Ni wito wangu tu kwamba wajaribu kuzingatia yale ambayo sisi tumeyasema.
Tumeyazungumza.
Katika kutafuta ilmu kwanza wafanye ikhlas, yani wasome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wake sisi tunarejea kwa Mwenyezi Mungu, na mambo yetu yote haya yanakuwa yamehifadhiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ile elimu tuliyoipata ambayo ni kitu bora kabisa imetuongoza katika njia njema, basi itatunufaisha, na kama itakuwa imetuongoza katika njia mbaya, Mwenyezi Mungu atuepushe, itakuwa haitotunufaisha. Na asli ya ilmu manake ni kumsaidia mtu yeye mwenyewe na kuisaidia jamii.
Jamii yake.
Athari za elimu manake zilete manufaa katika jamii ile husika au kwa yule mtu ambaye anahusika.
Naam.
Kwa hivyo yale tuliozingatia swala la kusoma kwa ajili ya Allah kumweka mbele, lakini vile vile katika masuala tuliyoyazungumza ni kumheshimu mwalimu.
Kumheshimu mwalimu. Ikiwa mwalimu wako anakusomesha, unatakiwa umheshimu, umpe hadhi kulingana na yale ambayo yanapaswa kumfanyia, na hata akiwa mdogo na wewe ni mtu mzima, lakini unapaswa kumheshimu kwa sababu kile anachokuwa nacho yeye ni kikubwa na kina unakihitaji wewe kikusaidie katika kumjua Mola wako, kujua mazingira yako na kadhalika. Alafu vile vile nawahimiza kutunza wakati, kuutumia wakati vizuri ule ambao unapaswa uliopangiwa katika masuala ya kupata elimu, ikiwa kwa sababu kila elimu inazingatia wakati na vipindi na ndio utaratibu ulivyo wa kidunia. Na swala jingine ni swala la kufanya kuwa wavumilivu katika swala la elimu, kwa sababu si aghlabu elimu mtu kuipata kwao. Kwa hivyo kuifata elimu kunahitaji kuwa ustahimilivu. Nilizungumza swala la wakati mwingine mazingira, hali ya hewa inabadilika, pengine gharama nazo vile vile zitaathiri, ujinyime, lakini ndio swala. Ndio maana wenye hekima wanasema anaona elimu ina gharama, basi ujinga una gharama zaidi.
Una gharama zaidi.
Ushafahamu? Kwa hivyo ni swala la kuvumilia, ni swala muhimu sana. Lakini vile vile ni swala la kufanya juhudi, sio kwenda tu ukarudi katika elimu unababaisha babaisha, lakini hufanyi juhudi, huonyeshi juhudi, basi katika swala la kupokea elimu, kufanya kazi kama wanavyofanya baadhi ya vijana wengi, au kuingia katika taasisi za elimu alafu wakakimbia, ikifika wakati wanarudi nyumbani wamebeba mikoba yao, au pengine wanakwenda ushafahamu? Hii ni kitu ambacho kinakwenda kinyume na taratibu za kutafuta elimu. Lakini wito wangu kwa wanajamii, hasa wazee, ni kwamba sisi ndio tunaogharamika katika kusimamia hii swala la elimu kwa vijana wetu na kuwatafutia sehemu mbalimbali. Lakini ni muhimu mutabaa kwamba wale wanajamii, wale wahusika katika elimu wafuatilie kwamba kweli huyu kijana au hawa vijana kweli hii elimu wanaoandaliwa wanaipata kweli, kweli wanashiriki kama inavyotakiwa. Ushafahamu? Tusingoje mitihani tu. Unaweza kushiriki kwenye kungoja mitihani, majawabu pengine wanafanya mbinu nyingine, lakini matokeo yake wakija ndani ya jamii wanaonekana kwamba wanaitwa vimeo. Na hao vimeo haviko katika nani tu, vimeo viko pengine hata katika masuala ya dini, masomo kijamii, kwamba huyu mtu mbona kwa shahada anayo, lakini taaluma anaonekana hana.
Masomo.
Kwa hivyo hii yote wanajamii tunakuwa tunajisahau. Ushampeleka pahali mwanao, ushampeleka kijana wako, lakini hufuatilii maendeleo yake. Na hii ndiyo kushirikiana na yule ambayo umemnani. Kwa hivyo tunataka tushirikiane na tutoe mashirikiano, ile ile tathmini itakapokuja iwe na maslahi ambayo tunayatarajia. Naam.
Mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tumezungumzia kuhusiana na taratibu za kutafuta na kuipata elimu. Kumbuka mtazamaji, kauli ya Mwenyezi Mungu anayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ewe ambaye unatafuta elimu, hatia nia kwamba unasoma kwa ajili yake yeye, basi utakuwa umo katika ibada. Ewe ambaye uko hospitali unatibu wagonjwa, basi watibu hao kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, usiwatolee maneno makali yakawazidishia maradhi ambayo wako nayo. Ewe ambaye unasomesha, basi somesha kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ili huyo kijana ambaye unamsomesha na yeye apate funzo la kujifunza kutoka kwako kwamba mwalimu wake alimsomesha kwa radhi tu za Mwenyezi Mungu, hakuwa akitaraji kitu chochote. Ewe ambaye unajenga njia na barabara, injinia umesomea, basi tengeneza njia hiyo ikiwa unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayetengeneza njia vizuri ili watu wapite, basi ni sadaka yake hiyo itaendelea. Na wewe ambaye uko katika baraza lolote lile la manispaa la sehemu gani, unaondosha taka na uchafu mbalimbali njiani, Basi ifanye hiyo kazi kama ni ibada, na wakati huo huo basi utakuwa unapata thawabu, na mwisho wa mwezi utapata riski yako Mwenyezi Mungu aliyokujalia. Mimi na wewe na jamii kwa ujumla, kila ambacho tunafanya tukumbuke hii, na hii itatusaidia sasa kufanya hivi vitu ambavyo tunavifanya kwa vizuri na kupata radhi za Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya dunia ambayo tunaishi, pamoja na maisha marefu ambayo tutaenda kuishi baada ya maisha haya mafupi ambayo tuko nayo. Kipindi hewani ilikuwa ni taratibu ama mambo ya kuyafuata ili elimu uweze kuipata. Studioni nilikuwa mimi naitwa Makame Salim Ali pamoja na Shekhe Abdu Simba Hamisi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tukutane tena katika kipindi kijacho, na hadi hapa tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea vya EZTV. Asanteni na kwaherini. Sheikh Abdu, asante sana.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.